Banana fall on you, Prada fall on you. 'Cause I'm in love with you. Eh. Money fall on you, banana fall on you, paparazzi follow you. 'Cause I'm in love with you. Yeah. Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. I don't wanna be a player no more. Yeah, I don't wanna be a player no more. 'Cause my guys call me Cristiano, Mr. Ronaldo.
Mambo vipi Tanzania, karibu kwenye Storm as it's the best lifestyle and fashion TV show hapa Tanzania. And as we promised you kwamba tuko katika mwezi wa shukrani, sisi kama Clouds Media Group na sisi kama kipindi cha Storm tunaendeleza hili kwa kusupport shughuli mbalimbali ambazo all they are doing for different purposes, na maanisha hizi shughuli zinaenda moja kwa moja kugusa jamii kwa katika mambo mbalimbali, hususan ni watoto. And guess what? Weekend hii tulikuwa tuna mambo mengi sana, hususan ni mambo yanayohusu mialiko ya iftari. Tulikuwa tuna mialiko ya iftari mitatu, ambapo namaanisha tulialikwa na Hadija Mwanamboka ambaye ni one of the biggest designers na ni designers wale wa kwanza kwanza kabisa hapa Tanzania. Lakini pia tuliweza kualikwa na Millard Ayo ambao nikiongelea Millard Ayo namaanisha Millard Ayo pamoja na Mina wakiwakilisha timu ya Amplifier, ambao hawa watoto wawili what they are trying to do au kitu walichokuwa wanajaribu kufanya ni kurudisha tabasamu kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu au watoto yatima. And sisi kama timu ya Storm tuliona kwenda kutoa support yetu. As how we do it, we do a fashion for a cause. Namaanisha tunafanya fashion ambayo inagusa jamii moja kwa moja. Don't forget, it's your girl Lilian Masuka, the one and only. Let's take a short break. Tukirudi, I'll show you how this iftar took over.
Binadamu mwenye kuthamini fadhila ni lazima atarudisha fadhila, na binadamu mwenye kujua utu ni lazima atakuwa na upendo wa dhati kwa watu, na binadamu mwenye kuingiwa na imani ya moyo huku akiwa na hofu ya Mungu ni lazima atarudisha na kuwapenda aidha watoto yatima ama watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu kutoa ni mazoea ya moyo, kila mtu anao. Tuwe na mazoea ya kutoa, tuwe na mazoea ya kuwatendea wema wazazi wawili, tuwe na mazoea ya kuwafanyia wema watoto yatima. Na ndiyo maana jicho limetunga Fadhila Orphanage, ambacho ni kituo cha watoto yatima kilichopo Misugu mkoani Pwani, chenye kubeba watoto zaidi ya 150 walio chini ya umri wa miaka 2 mpaka 15. Watoto hawa wana mahitaji mbalimbali ikiwemo chakula, mavazi, sare za shule, vifaa vya shule, vifaa vya michezo na hata nguo za kuwawezesha wao kuvaa na kuishi huku wakiwa na amani ya moyo hawana. Watoto hawa pia wanakaa kwenye mazingira yasiyo na uzio imara kwa ajili ya ulinzi wa maisha yao.
Jina langu naitwa Hassan Hamadi. Napenda mngetuweza kutujengea ukuta, fensi na jiko pamoja na mngetuletea vyombo, mngetuletea na jenereta na nguo pamoja na kanzu.
Tuungane kwa pamoja kurudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu kupitia watoto hawa wa Fadhila Orphanage Center msimu huu wa Shukran. Nikwambie kitu, Lilian Masuka kutoka Storm Show anakupa wito wewe. Kama umeguswa unaweza kuchangia, na kama unalo jambo unaweza kusaidia, na kama una moyo wa kutoa, Mwenyezi Mungu akubariki hata nia uliokuwa nayo.
Kwa yoyote yule anaonisikiliza, atakayeniona, atakayeambiwa, tunaomba atusaidie tupate mradi wa kuku ili watoto wetu tuweze kuwakwamua, labda yani tusiwe tunategemea watu. Tunaomba tukipata mradi wa kuku itatusaidia zaidi, watoto watapata mahitaji muhimu, tutakuwa tunaweza na sisi pia kujisaidia na kuwasaidia watoto wetu zaidi. Tunaomba sana kwa yoyote yule anayetusikiliza.
Kama unavyoona tunaendelea na kampeni yetu ya Rudisha Fadhila kwa pamoja na kituo cha Fadhila Orphanage, na Idi Mosi watu wote tutakutana pale Kibaha. Endelea kuchangia if you have anything you wanna share with this kid, endelea kushow support yako. Basi kama unavyoona iftari zilizo take place, tukianza kabisa na Hadija Mwanamboka, kitu kikubwa tunachotaka kumwambia ni hongera sana kwa sababu kukutanisha watoto zaidi ya 450 kutoka katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto wenye mazingira magumu na watoto yatima hapa Dar es Salaam sio kazi ndogo. So the initiative was really good. Lakini pia katika iftari hii tulipata nafasi ya kupiga story na Auntie Asia Idarous ambaye naye ni mmojawapo wa asisi katika wabunifu hapa Tanzania. Na Auntie Asia, guess what? Alitoka Marekani hadi Tanzania just kusupport this movement, na haya ndo alikuwa nayo ya kusema.
Kwa kweli nimeguswa sana, kama unavyoona watoto kama hawa, kuwaita hata kuwapa maji, yaani ni kitu kikubwa sana. Sio rahisi mtu aache kazi zake zote aite watoto kama hawa kuja kuwafuturisha. Hiyo ni imani tu. Kwa hiyo kusema kweli lazima tuguswe, kwa sababu sisi wenyewe tuna watoto na tuna wajukuu na hatujui atakayewafaa nani, ni Mungu anajua. Kwa hiyo unapomsaidia mtoto wa mwenzio ambaye labda amefiwa na mama na baba, ni kwamba unajisaidia wewe mwenyewe na unatafuta kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri sana, na ndio maana nimevutiwa mpaka nimekuja kuhudhuria shughuli hii.
Tukiondoka kwa Hadija Mwanamboka, ambapo kama umeona tulifanya mapicha, ma pictures, ma selfie, flashlights and everything na watoto, yani it was an awesome iftari. Tunaenda moja kwa moja hadi kwenye ile iftari ya Amplifier ambayo iliandaliwa na Meena Ally pamoja na Millard Ayo. Hivyo ushawahi kumwonaga Meena Ally katika makeup fulani hivi iliyotulia? Ukiondoa hilo, kivazi chake cha mwezi huu wa Ramadhani kilikuwa kidogo, lakini na kupendeza kote huku alitugusa kitu kimoja kikubwa sana, kwamba alifanya haya yote kwa ajili ya jamii, na haya ndo alikuwa maneno yake.
Right now niko na Meena Ally, dada Amplifier. Misi hata wewe, aibu huoni. Okay, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante, nashukuru. I mean, I know. Thank you very much.
Did you hear that? Au ni mchase out kidogo. Anyways, nani kakuvalisha leo?
Leo nimepita somewhere in Kinondoni. Anaitwa Two Collections Dubai.
Ndio.
Yes, he has very ana madira mazuri. So that's where I got my bling bling.
Could it be kwamba ulistalk my profile kidogo ukaona Lilian anapata gapi nguo zake and I was like mimi naenda pale pale.
Kwa mbali, kwa mbali.
Anyways, who did your makeup?
Anaitwa Queen Nuru. She's really good at doing like makeup that doesn't make you look too much, that makes you look a little bit like yourself. So I was like, hebu niende huku kwa sababu I didn't want, ni Ramadan, sikutaka ku look that popping, lakini of course I wanted to look popping, nisikae tu plain. Kwa hiyo yeah.
Okay, by the way, they always say kwamba we are doing stuffs for a cause, for a certain cause. Na tunaamini kwamba Amplifier, you and Millard have a cause why you are doing this. So ningependa unipatie in 3 sentences your major cause out of this iftar.
Yes, we do have our causes. Tuna sababu kwa nini tunafanya hivi. Moja kati ya sababu ni kusaidia watoto yatima. Kama alivyosema jana, Ijumaa ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika duniani, lakini si kila mtoto wa Afrika duniani ana furaha. So we thought kuna ambao tunaweza tukawafikia ambao wako Tanzania lakini ni yatima, hawana wazazi, lakini tuna uwezo wa kuwafikia vile vile na kuhakikisha tunafanya chochote ama tunawasaidia. So we said kwa nini tusiseme tunaalika iftari ya Amplifier, lakini kwa nini watu wasilipe 20,000 ambayo si kwamba wanalipia iftari, lakini ni pesa ambayo ikichanganywa kwa yote tuna uhakika inaweza kusaidia watoto yatima. So that is one thing tuliangalia ndo kufikia kufanya hiki ambacho tumekifanya, lakini vile vile ni Ramadhan na kila Ramadhani inabidi mpate nafasi mkutane, mjuane, mtengeneze connections. So we thought ni time ya kufanya hivyo. Vile vile tuna mafans wanatusikiza kila siku, they wish sehemu nyingi naenda wanajua sauti yangu lakini kuniona hawajawahi. So they wish to see Millard in person, waongee naye, they wish to see Meena in person. We thought let's make that possible for them in this holy month. Kwa hiyo it's a dream come true for some of our fans, lakini vile vile yeah, that's one of the reasons tumefanya.
Meena Ally alivalishwa na Two Collection Dubai, lakini hata mimi vivazi vyangu vyote kutoka kwa Hadija Mwanamboka mpaka kwenye iftari ya Amplifier zilikuwa sponsored au powered by Two Collection Dubai, ambao hawa unaweza ukawapata pale Kinondoni B kona kama unaelekea Mwananyamala. Ukitaka kwa nguo kama hizi unatokea kitofauti, yani ukiingia sehemu kila mtu is like, oh, is that Lilian Masuka au wewe jina lako, hakikisha unawaona hawa jamaa. Hivyo basi, lakini wakati nikiwa naangalia haya mavazi yangu, nikamwona kwa mtu kwa mbali ambaye alikuwa kama anataka kufanana fanana fulani hivi na mimi. I'm just kidding. Huyu si mwingine bali alikuwa ni Lulu Diva, ambaye Lulu Diva pia tulipiga naye story na yeye akatuelezea kama mtoto wa Kiislamu vitu gani inatakiwa uvifanye au uvifate. As you remember, siku au wiki chache nyuma sisi tumeendelea kukupatia, mimi pamoja na our producer Afroswag, tumeendelea kukupatia tips mbalimbali ambazo kama mtoto wa kike inatakiwa uzishikilie properly au hiki kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Na Lulu Diva na yeye alifanyaje? Aligongelea nondo zaidi juu ya yale.
Obviously mimi huwaga sinaga siku maalum ya kupendeza. Every day mimi kwangu ni sikukuu. Yeah, yani I'm slaying every day. Mi napenda sana kuvaa. Napenda kuvaa, napenda makeup, napenda sana. Napenda sana kuwa yani mzuri every day, ukiniona uwe wow hivyo. Sipendi yani unichukulie kawaida. Kwa hiyo mi sijui sana kwa watu ambao wanapenda kuvaa kwa sikukuu, lakini mimi kila siku, yani mimi nguo mpya nitakapoiona nguo nimeipenda na nina pesa basi nanunua. Kama sina ndo nitakausha.
So leo ni chungu cha 26, si ndio?
Yeah.
Nani ambaye ukimwangalia trends zake zimekuwa zikikubariki msimu huu?
Kwa msimu wa Ramadhani?
Yeah.
Mimi mwenyewe maybe. Yeah.
Wewe peke yako.
Yeah, mimi labda na Meena Ally. Meena Ally.
Really? Mina hapo kwenye Mina, mimi nitakupitishia picha za Mina, alafu wewe utajudge. Is it true Meena Ally? Anyways, kumbe Mina alimwangalia guys, tumtoe Lulu kwenye ile. Mina alimwangalia, kwa hiyo akafikiria nikirudi huko nyumbani what might happen. Unajua tuna ile segment ya highlights. Na highlights zetu tunakupitishaga mara nyingi.
Yeah.
Ukiua tunakupitisha, ukiharibu tunakupitisha.
Yeah. Yeah.
Hebu kuna incident moja tuliwahi kukupitisha na trend fulani. Walikuletea taarifa?
Yeah, mliniambia nimebandika kucha, nimenyofoa kucha mbili.
How did you feel about that?
I was like, umejuaje? Yani mmeonaje onaje? Kwa sababu mimi nilijaribu kuficha kidole alafu ikaja mkaona. Lakini kuna wengine walikuwa hivyo, lakini mlinifundisha kitu kwamba niwe makini hata ninapoenda kwenye interview. Nimeshakuwa kioo cha jamii, watu wengi wananitizama, naonekana kwenye social network, kwa niwe makini hata mavazi yangu, hata kucha zangu, nywele zangu. Kwa mlinifundisha kitu by the way.
Ukiondoa swala zima la iftar ambapo tumeona iftar nyingi zinafanyika kwa ajili ya cause ya kugusa jamii moja kwa moja, lakini pia kuna brand bomba sana ambayo imekuwa launched over the weekend, namaanisha brand ya kwanza ya Kitanzania na ya kipekee kabisa. Hii brand sio brand nyingine bali ni brand ya kanzu, namaanisha kanzu ambazo zimetengenezwa na Watanzania, namaanisha hizi kanzu ni brand za hapa hapa Bongo na zinakwenda au zimetengenezwa, zipo chini ya kampuni ya Islamic Fashion, ambayo the brand pia inaendelea kusimama kama Islamic Fashion. Lakini the good thing about this kanzu au launch ya hii brand ya Islamic Fashion, tuliona kwamba ilipata support kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali maarufu ikiwemo Mwana FA, ambayo kanzu yake aliyovaa ilikuwa si ya nchi, na tulivyomuuliza atuambie kuhusu kanzu yake alikuwa na haya ya kushare na sisi.
Na kawaida ya kusupport local brands. Kama kuna watu ambao wanaonyesha namna ya kujituma, moyo wakafanya vitu vya kiubunifu, wakati wote namna yoyote ninayoweza huwa ni lazima ni support. Na huyu bwana ambaye ametengeneza, amebuni ili Islamic fashion, mimi ni rafiki yangu personally. Kwa hiyo alivyonialika naona why nisi support, kwa kama naweza kuifanya kwa nini nisifanye. Plus idea yake ya peke yake kabisa. Unajua tukiwa mtaani huku unaweza ukavaa kanzu yoyote hivi, lakini najua kuna baadhi ya watu mimi ambao inabidi waagize kanzu kutoka nje.
Kwa sababu wanakosa vile vitu ambavyo wanavihitaji kuvivaa. Na kanzu sio vazi tu, ili mradi kanzu watu wamevaa. Ukiangalia kwenye page kama ya Sheikh Hamdan yule Crown Prince wa Dubai, yaani unaweza kuona mtu anapendeza na kanzu kuliko ukachagua kanzu over suti wakati wote, kwa sababu watu wanakuwa wanapendeza nazo.
Lakini pia Musa ambaye ni mmiliki wa hii brand ya Islamic Fashion, na yeye alikuwa na haya ya kushare na sisi.
Vazi la kanzu ni vazi ambalo nalipenda na ni vazi ambalo linakubalika na watu wote. Sasa kwa mazingira yetu Tanzania hakuna kampuni ambayo kwamba inatengeneza kanzu hapa Tanzania. Kwa sisi ni watu wa kwanza ambao tunatoa lebo ya brand ya Islamic Fashion Tanzania, ambayo ni brand ambayo imejikita katika designings ya kanzu, na tunatarajia mengi makubwa ambayo yatafuatia mbeleni, ambapo tutakuwa kila mwaka tunakuwa na events ambao tutakuwa tuna launch new designs ambazo zitakuwa zina trend kwa wakati husika. Kwa hiyo tutarajie for the next year, haiwezi kuwa Ramadhan au ndani ya Ramadhan, itategemeana. Kwa hiyo lakini tutarajia tuweze tukafanya kabla ya Ramadhan, ambapo watu kwenye maandalizi ya kuingia mwezi wa Ramadhan panapo uhai, tutazindua design zetu mpya ambazo kwamba au product ambazo ziko katika brand ya Islamic Fashion TZ. Kwa hiyo tutarajie kila mwaka tutafanya uzinduzi wa zile product zetu ambazo zitakuwa mpya.
S Bling on the track.